Mpokea waziri wa mambo ya nchi za nje wa India. Amekuja hapa kwa ajili ya kuona kituo cha India na Tanzania cha umahiri katika masuala ya TEHAMA ambacho kilianzishwa hapa mwaka 2009 kutokana na makubaliano yaliyoingiwa kati ya Tanzania na India mwaka 2004. Ni kituo ambacho kinafanya kazi kwa kuweka supercomputer ambayo ina kasi kubwa sana na kinatumika kwenye utabiri wa hali ya hewa, kinatumika katika masuala ya afya, katika taaluma, mambo ya takwimu na kadhalika. Kituo hiki pamoja na kile ambacho serikali ya India ilisupport kukiweka katika taasisi ya Nelson Mandela, taasisi ya Afrika ya Nelson Mandela ya sayansi na teknolojia kule Arusha, ni kati ya vituo bora kabisa kwa ajili ya kufanya tafiti mbalimbali kwa kutumia kompyuta ambayo inaenda kwa kasi kubwa kweli kweli. Sasa nimefurahi sana amekuja hapa. Na pili, nimemweleza matumaini yetu kwamba ile MOU tuliyosaini mwaka 2004 tungependa tuisaini tena kwa sababu ile muda wake umekwisha, na tungependa sasa MOU hii iongeze uwezo wetu katika mambo ya TEHAMA, hasa katika mambo ya supercomputer kwenye vitu kama artificial intelligence, Internet of Things na kadhalika, maeneo ambayo sasa hivi yako kwenye frontier kabisa katika masuala ya TEHAMA. Tutaendelea na mazungumzo, tunaamini tutamaliza mapema. Nimefurahi sana kwamba juhudi ambazo tulizifanya, niliongoza mazungumzo kati yangu mimi na timu kutoka Indian Institute of Technology. Kile ni chuo kikuu bora sana katika mambo ya teknolojia duniani. Walikuja hapa, tulifanya nao mazungumzo. Walitaka kuanzisha masomo haya ya teknolojia hapa Tanzania. Na walikuwa wanataka kuanzisha campus mahali popote tu. Bahati nzuri Zanzibar tayari walishajitolea majengo na kila kitu kwa ajili ya kuanzishia pale. Lakini niliwapa sharti moja: kwa kuanzia degree hii itolewe na Indian Institute of Technology kule India, ipitishwe kwenye senate yao ili isije ikawa degree ambayo kwa kweli na ubora wa chini. Niliwaambia kwamba wakifanya hivyo tunaweza tukasajili haraka programu hizi, na mimi nitajipigania kwa hali na mali ili tuweze kuwa tunatoa scholarship na mikopo kwa wanafunzi wanaotaka kwenda kusoma Zanzibar katika fania ambayo ni muhimu sana. Mojawapo ikiwa ni artificial intelligence, eneo ambalo kwa kweli liko kwenye frontier sana. Hilo tutalifanya, tutapambana ili mwezi wa 10, 11 tuanze kuchukua wanafunzi 50 wanaosoma degree ya kwanza na nadhani wanafunzi 25 wanaofanya masters. Wale wa degree ya kwanza ambao wamemaliza form 6 sasa hivi, ambao watakuwa wamefanya vizuri sana sasa hivi, wajue tayari wanaweza kaomba kwenda kufanya degree ya Indian Institute of Technology. Tungependa sana kuwapeleka wanafunzi wetu India, ni gharama kubwa sana, lakini madhali wao wamekubali kwamba degree watakazotoa hapa zitakuwa ni degree za Indian Institute of Technology, zitapitishwa na Senate ya Indian Institute of Technology. Tuna hakika hawatachakachua ubora, kwa sababu mashirikiano hayo lazima muende hivi hivi. Tulikuwa na hospitali ya IMTU hapa, kwa tungependa mashirikiano hayo kwa kweli yalete ubora ule ule. Madhali walikubali vile vigezo ambazo tulivisema, sisi tutapigania tuhakikishe kwamba wanafunzi 50 walio bora kabisa tutatafuta hela tuwape Samia scholarship, lakini hiyo ni agali zaidi. Kwa hiyo tutaangalia na waziri wa fedha, tuangalie tunaweza tukaongeza fedha kiasi gani hao wanafunzi 50 wa Tanzania waende wakasome kule. Hilo nimefurahi sana. Lakini nimemwambia waziri wa mambo ya nje wa India matumaini yetu kwamba tutaongeza ushirikiano kati ya Tanzania na India hasa katika masuala ya uhandisi na TEHAMA, na kwa kufanya mabadilishano ya wanafunzi, mabadilishano ya wakufunzi wengine waje hapa na kwenda kule, na kutoa scholarship ya watu kwenda kusoma. India ni nchi kubwa zaidi ya kidemokrasia duniani kuliko nchi nyingine zote kwa maana ya population, the largest democracy in the world. Imeweza kuwa an economic powerhouse kwa kuwekeza katika elimu, sayansi na teknolojia. Sisi lazima tujifunze kwao ili na nchi yetu iweze kuondoka kwa kasi kubwa, ili na sisi tuweze kuwa economic powerhouse hapa Afrika na baadaye tuweze kucatch up na wenzetu duniani.
Ujio wa leo unazungumzia kuboresha hiki kituo ili teknolojia zake ziweze kuendana na kasi ya maendeleo ya teknolojia ya TEHAMA ulimwenguni, na maana kwamba ni jambo kubwa sana kwetu sisi. Zaidi ya watu na taasisi 11,000 zimeshanufaika na uwepo wa taasisi hii, na hapa tunazungumzia kuanzia kilimo, utabibu, hali ya hewa, jeshi na kadhalika.